Nasaha 24 TV.
أكبر الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
معكم أخوكم زيدان بن سمران العطوي من منطقة تبوك من المملكة العربية السعودية. أقيم في العيد عند إخوتي في مبيا في تنزانيا. أسأل الله عز وجل أن يوفقهم لكل خير. هذا، وأحب أن أرسل تحياتي وعيدي لإخواني وأشقائي وأهلي في المملكة العربية السعودية الذين غبت عنهم في شهر رمضان، ووالله ما غبت عنهم إلا حرصا للخير لإخواني المسلمين. فأقول لأمي الغالية: كل عام وأنت بخير، كل عام وأنتم بخير يا زوجتي الغالية، كل عام وأنتم بخير يا إخواني الذين أعرف أنكم بأحر الشوق إلي، وإني والله مشتاق إليكم. كل عام وأنت بخير يا ابني سمران، ويا بنتي حفصة، ويا ميمونة، ويا حمزة. كل عام وأنتم بخير يا أهلنا في المملكة العربية السعودية. كل عام وأنتم بخير يا إخوة المسلمين في جميع مشارق الأرض ومغاربها. كل عام وأنتم بخير وصحة وعافية وسلامة، وأسأل الله عز وجل لي ولكم التوفيق في كل حين ووقت.
Taqabbal Allahu minna wa minkum kullu amin wa antum bikhair. Nichukue nafasi hii siku hii ya leo ya Eid al-Fitri ya mwaka huu 1444 Hijiria, sawa na mwaka 2023 Miladia. Nafasi ya kipekee kabisa kwa heshima na taadhima niweze kupeleka salamu zangu na zimfikie huko zilipo Sheikh Said Abri ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain. Mzee huyu taasisi ameilea, ameisimamia, imefanya mambo makubwa sana kiroho, kiimani pamoja na kijamii. Taasisi imeshughulika na kujenga misikiti Tanzania nzima. Taasisi hiyo imeshughulika na kujenga mahospitali. Taasisi imeshughulika na kujenga vituo vya mayatima, vituo vya kulelea wazee na vituo na shule za primary, shule za sekondari. Kwa hakika ni taasisi kubwa sana, na yeye ndio mwamvuli wa kitaasisi hiyo. Allah ampe afya njema na amsimamie katika majukumu haya ya kila siku na amlipe pepo ya Firdaus. Lakini wa pili, nipende sana kumsalimia Sheikh Arif Nahdi. Huyo ni mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation. Anasimamia mambo ya kiimani, kajenga misikiti, amesimamia mambo ya kijamii, ana vituo vya mayatima, anasimamia mambo ya kijamii, anachimba visima na kadhalika. Lakini anasimamia media leo ambayo Tanzania inasikika mashekhe wakizungumza kupitia magazeti, gazeti Imani, kupitia radio, Radio Imani, na kupitia television TV Imani. Ni vitu ambavyo Tanzania leo na nje ya Tanzania watu wanaonekana namna gani Waislamu wanavolingania Uislamu. Chukua nafasi hii kumwombea kwa Allah aendelee kumzidishia afya njema kwa ajili ya kutumikia Waislamu na jamii kwa ujumla wa Tanzania. Lakini tatu, nipende sana kutuma salamu kwa mwalimu wangu, kiongozi wangu, rafiki yangu wa karibu sana katika taasisi ya Dhinurain ambaye si mwingine ni Sheikh Shamsi Ilmi. Huyu ni katibu mtendaji wa taasisi ya Dhinurain. Kwa hakika salamu zikufikie huko ulipo. Unafanya kazi kubwa, unasimamia miasasa, hubagui mwaliko wala huna utaasisi. Unafanya kazi nzuri sana, na vile vile ni shekhe ambaye unajituma kwenye mitandao ya kijamii. Maudhui zako na mada zako tunaziona Facebook, tunaona Instagram, unarusha kwenye magrupu yote darasa zako za mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe afya njema na akuzidishie kheri na umri wenye maslahi na dini. Lakini kipekee nimsalimie sana mudiru da'wa wa taasisi ya Dhinurain ambaye si mwingine ni Sheikh Abdusalam Ahmad Ayub. Huyu ni kiongozi wa mfano Katika kusimamia majukumu ya maduati. Ni maduati wanampenda wote na anasimamia kwa uadilifu na kwa haki. Kwa hakika sisi maduati wa Dhinurain tunajivunia kuwa na kiongozi mudiru da'wa mfano wake. Allah muhifadhi na aendelee kumpa afya njema kwa ajili ya kutumikia Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Lakini vile vile nipende kumsalimia sana na salamu hizi zimfikie hapo alipo shekhe wangu, mlezi wangu Sheikh Dur Muhammad Isa ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain mkoa wa Mbeya, lakini vile vile kwa nafasi yake ni mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Ni mzee wa busara, anafanya kazi nzuri, kaunganisha jamii, anatoa misaada mingi. Kwa hakika tunajivunia kwa uongozi wake. Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Lakini vile vile nipende kuzituma salamu za Eid, mkono wa Eid kwa shekhe wa mkoa wa Mbeya. Shekhe wa mkoa wa Mbeya sasa hivi ana takriban miaka miwili, lakini ndani ya miaka miwili Sheikh Msafiri Ayas Njalamba kwa hakika ameiweka Mbeya imetulia. Sasa Mbeya inazungumzika, Mbeya inatajika kwa sababu ameunganisha taasisi zote, watu wanazungumza pamoja, wanadiscuss pamoja, wanatembeleana misikitini, wanapigiana simu, kila mmoja ana uhuru wa kwenda kwa mwenzake bila vikwazo vyovyote. Mwenyezi Mungu ampe afya njema katika kuwatumikia Waislamu wa jiji la Mbeya. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa niweze kuzipeleka salamu katika nafasi kubwa ya juu kabisa katika mamlaka ya kuongoza Waislamu ambaye si mwingine ni Sheikh Dr. Abu Bakar Ibn Zubair Ibn Ali Mbwana. Mwenyezi Mungu amkuhifadhi mzee wangu, na kutumia salamu hizi. Kwa hakika Tanzania imetulia, Tanzania ina upendo, Tanzania ina amani kwa sababu ya busara zako na kauli mbiu yako iliyosema tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Kwa hakika wewe Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu pamoja na jopo lako linalokusaidia katika uongozi, tunaamini tumebadilika, tumeacha mazoea na tumejitambua, na Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema na swiha katika kuiongoza hii Tanzania. Lakini mwisho sio katika upekee, nipeleke salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mkono wa Idi ukufikie. Sisi viongozi wa dini tunajifunza mengi pia kutoka kwako kwenye uongozi wako. Mwenyezi Mungu akusimamie kuiongoza nchi yenye watu milioni 60, akusimamie kuongoza nchi yenye wanyama, nchi yenye wadudu, nchi yenye ardhi kubwa. Vitu vyote hivyo vina kuangalia wewe kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu zaidi zikufikie kwa kazi nzuri unayoifanya ya kuiongoza Tanzania kuendelea kuwa na upendo, amani, mshikamano na utulivu. Taqabbalallahu minna wa minkum kullu amin wa antum bikhair. Taqabbalallahu minna wa minkum kullu amin wa antum bikhair. Nichukue nafasi hii adhimu siku hii ya leo, siku ya Eid al-Fitri, kuweza kusalimia familia yangu. Kwa hakika naipenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutudumisha kwenye upendo huu. Nikianza na wake zangu wote wawili, Bi Zuhura Magoa, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, Bi Mwasiti Isere, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Hawa ni wake zangu wapendwa kabisa na wananisaidia kazi kubwa ya da'wa. Nisalimie sana watoto wangu, akiwepo Sabri yuko Dar es Salaam, akiwepo Muzna yuko Morogoro, namsalimia sana. Ridhwani yuko hapa Mbeya, Muzaina tunaye Mbeya hapa, namsalimia sana. Omari mwanangu tunamsalimia sana. Halima ambaye pia ni mwanangu. Lakini kipekee niwasalimie sana kaka zangu, dada zangu. Kwa upande wa kaka, salamu ziende kwa dada yangu aliyokuwa Arusha, anaitwa Hidaya Omari Bombo, na vile vile kaka yangu aliyokuwa Bonga Babati ambaye ni Huseni Omari Bombo, na kaka yangu mwingine Ali Omari Bombo. Wote nawasalimia. Mwenyezi Mungu awape afya njema katika kutumikia dini yetu hii, na atuondolee mabalaa na shari. Na majirani wote wanaotuzunguka wote tunawasalimia. Taqabbalallahu minna wa minkum kullu amin wa antum bikhair.
Allahu akbar,